Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 11 na kichwa cha somo kinasema Muumbaji afanyika kuwa mwili. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, asante tena kwa siku hii, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Timotheo wa kwanza 3 fungu la 16, imeandikwa, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kufanyika mwili kwa Kristo ni siri ya siri zote. Yesu alikuwa mmoja wa Baba, lakini bado alihihari kushuka chini kutoka kwenye utukufu wa mmoja aliyekuwa sawa na Mungu, ili kwamba aweze kutimiliza kusudi la upendo wake kwa jamii iliyoanguka. Alikuwa mfupa wa mifupa yetu na nyama ya nyama zetu. Tofauti ni kubwa jinsi gani kati ya uungu wa Kristo na mtoto mchanga asiyejiweza katika holi la ng'ombe huko Bethlehem. Je, tunawezaje kupima umbali kati ya Mungu mwenye nguvu na mtoto asiyejiweza na bado muumba wa ulimwengu ambaye ndani yake alikuwa utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili? Alionekana katika mtoto mchanga tegemezi katika holi la ng'ombe, aliye juu kuliko malaika yoyote, sawa na Baba katika hadhi ya utukufu, na bado akiwa amevaa vazi la ubinadamu. Uungu na ubinadamu viliungana kimuujiza na mwanadamu na Mungu wakawa pamoja. Ingekuwa takribani aibu ya milele kwa mwana wa Adamu kuchukua asili ya mwanadamu, hata wakati Adamu aliposimama katika hali ya kutokuwa na hatia pale Edeni. Lakini Yesu alikubali ubinadamu wakati jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa na miaka 4000 ya dhambi. Kama vile kila mtoto wa Adamu alikubali matokeo ya utendakazi wa sheria kuu ya urithi, matokeo haya yalivyokuwa yanaonyeshwa katika historia ya mababu zake wa duniani, alikuja na hali hiyo ya urithi ili kushiriki huzuni na majaribu yetu na kutupatia kielelezo cha maisha yasiyo na dhambi. Wale wanaodai kwamba haikuwezekana kwa Kristo kutenda dhambi hawawezi kuamini kwamba alijitwalia asili ya ubinadamu kabisa. Lakini je, Kristo hakujaribiwa kweli? Si tu kwa shetani kule nyikani, bali katika maisha yake yote, tangu utoto hadi utu uzima. Mwokozi wetu alichukua ubinadamu pamoja na wajibu wake wote. Alichukua asili ya mwanadamu pamoja na uwezekano wa kukubali majaribu. Hatuna chochote kinachotuumiza ambacho hajakistahimili.